KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, bwana, nimekutana na shabiki wa Simba hapa. Bwana Blaza, mambo vipi?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Kama kawaida.
Full shangwe mwanangu.
Naona una shamla shamla kweli kweli leo.
Ya leo ni sikukuu ya wana Simba kwa ujumla.
Tunataka pia tujue surprise gani ambayo mmetuandalia sisi watu wengine ambao tunatamani kuiona Simba Day kwa siku ya leo. Wengine mara kwanza wanaiona, kuna wengine washaiona, kuna wengine wameziona nyingi. Surprise gani mmetuandalia?
Leo kuna surprise ya peke yake. Na kumbuka maandalizi haya, yani Simba ndo mwalimu. Kwa hiyo leo ya msimu ulioisha na msimu huu wa leo tofauti. Yani ya leo ni tofauti. Surprise hutaki kuiongea. Ndio maana nakwambia njoo uikutane na surprise. Kwa hiyo nikiongea hapa tena nitakuwa nishaitoa siri ya surprise. Kwa hiyo surprise njoo uione mwenyewe. Lakini hii hapa ya Simba Day ya safari hii ni kubwa kuliko iliyopita. Sasa wewe ndo utajua ile uliona vipi na hii. Kwanza angalia wasanii. Simba Day hii hapa ina wasanii wengi hapo wakongwe. Sijui umeelewa? Angalia iliyopita. Kwa hiyo ili ujue ukubwa wa Simba kwamba imejiandaa kweli kweli katika msimu huu wa Simba Day.
Imeonekana nyinyi ni walimu wa matamasha haya, ila watu wengine wanapenda kuwaiga. Tunataka tujue safari hii kitu gani ambacho mmekitofautisha na Simba Day zilizopita.
Kuiga sio dhambi. Na ndio maana leo atakuja kwa ajili ya kujifunza. Na Simba ni mwalimu siku zote, yani kuanzia msituni mpaka hapa tunaendelea kuwa walimu siku zote. Kwa hiyo tunasema kwamba waje wajifunze. Sisi hatufuatilizi tuliofanya msimu ulioisha tukaiga tena msimu huu. Msimu huu kitu kingine. Kitu kingine, na ninachosema kabisa kwamba surprise ya leo ni hatari. Babu kubwa babu. Yeah.
Tumekuja kuona mmeenda kuzindua jezi Ngorongoro, mmekuja mmefanya bodaboda tour, yani mmefanya hamasa ya bodaboda ya kitofauti, tofauti na miaka mingine.
Yes. Yeah. Yeah.
Tunataka tujue ubunifu mnaotoaga wapi kiasi kwamba hata watu wengine wanashindwa kuleta ubunifu kama mnaofanya nyinyi.
Kitengo cha wanahabari kikiongozwa na semaji la CAF, sawa bwana Ahmed Ally. Yaani kile kitengo kimefiti, na ndio maana tunajivunia kuwa na kitengo bora cha wanahabari, kwa sababu akiendelea, yani kile kikija msimu wanajipanga. Hata uingiaji wa leo wa Ahmed Ally kama alivyokuambia yule mtaalamu ameshakuja yuko na Ahmed Ally ataingia na ungo na ungo anauendesha mwenyewe. Sasa tutakapojua kwamba surprise hii vipi imetokea safari hii, huo ndo uhakika yani na ungo.
Yaani Ahmed Ally leo ataingia?
Ina maana wewe una taarifa?
Sina taarifa.
Ndio maana sitaki kutoa surprise.
Kwa hiyo ndio surprise.
Surprise ya kwanza, Ahmed Ally siku ya leo anaingia na ungo. Na tayari kila kitu kishakabidhiwa, mikoba yote.
Mchana kwa hiyo anaingia na ungo.
Yaani kila kitu.
Tunataka tujue pia bosi juzi ametoka kupost ile namba 6. Tunataka tujue je, namba 6 mchezaji namba 6 yupo au bado?
Na maana tukampigia bosi, tukamwambia bosi unatoa kodi. Itoe hiyo. Ndio maana bosi akaifuta haraka. Kama unaona.
Nimeona imetoka.
Tulimtafuta sisi tukamwambia bosi hiyo kodi. Surprise ya kwanza pia ikiwepo bosi leo anaingia na namba 6 leo, unajua hiyo?
Namba 6 leo anatambulishwa.
Anaingia na bosi wakiwa wameshikana mikono. Akaja Ahmed Ally aliyokuja alioingia na ungo anamtambulisha namba 6 anaingia na bosi kamshika mkono.
Yaani namba 6 anaingia na bosi mwenyewe.
Hiyo ndo surprise sasa. Au unanyokoa nyokoa nitoe surprise wewe? Mimi sitaki kutoa surprise ndugu yangu. Namba 6 leo inaingia leo. Na bosi kamshika mkono mwenyewe.
Bwana, kamshika mkono namba 6.
Na bosi mwenyewe ana trot yani.
Bwana, nakushukuru sana.
Asante sana bwana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.